Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swali la pili la Luku nikiri kwamba kwa siku mbili sasa ikifika leo itakuwa ni ya tatu, tumekuwa tuna tatizo na tumepata shida kubwa sana kwenye mfumo wa kidigitali wa kununua na kuuza luku, lakini tunahakikisha kwamba tunaishughulikia. Tunazo sistemu mbili, system moja imekufa, ilipata hitilafu kidogo na tayari tumeshaipeleka itengenezwe. Hiyo system nyingine iliyobakia inabeba mzigo mkubwa sana na hivyo inashindwa kuhudumia wateja wote kwa wakati. Lakini tunaahidiwa na wataalamu wetu kwamba kabla siku ya leo haijaisha tatizo hilo litakuwa limekwisha. Lakini niwaombe waheshimiwa wabunge, na kupitia forum hii Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaambie Watanzania wote kwamba kama ukifika katika ofisi za TANESCO unaweza ukanunua umeme. Ukifika katika ofisi ya TANESCO unaweza ukanunua umeme. Shida tunayo kwenye ile database au mfumo unaouza kupitia kwenye mifumo ya kibenki na mifumo ya simu. Ile ndio imepata shida kidogo. Lakini ukifika kwenye eneo la TANESCO, ofisi ya TANESCO, unaweza ukanunua umeme. Ninaomba radhi kwa niaba ya wenzangu, lakini tunahakikishia kwamba leo kabla siku haijaisha tutajitahidi kuhakikisha huduma hiyo inarejea ili Watanzania waendelee kunufaika na huduma ya umeme.
Asante Mheshimiwa Lucy.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Mpango wa usambazaji wa umeme kwa kutumia REA umekuwa ukitumia transformer za KV 50, lakini nchi yetu serikali kwa kiujumla na kama taifa tumekuwa tukihamasisha sana shughuli za uzalishaji. Je, serikali haioni kwamba kwa kuendelea kutumia umeme huu wa KV 50 idadi ya watu inaongezeka, shughuli za uzalishaji zinaongezeka, hivyo baadaye kuonekana kwamba umeme huu hautoshi? Kwa nini serikali isianze sasa kubadilisha, badala ya kuweka KV 50 ianze kwa maeneo kidogo kidogo kuanza kuweka KV 100? Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lucy kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa tunapeleka umeme tunaangalia na kuzingatia mahitaji ya wananchi walio katika maeneo hayo. Transformer ya KV 50 ni transformer kubwa, inaweza kuhudumia wateja zaidi ya 200 katika eneo moja. Kwa hiyo kadri wateja wanavyoongezeka na sisi tutazidi kuboresha na kuongeza ukubwa wa transformer tunazoziweka katika maeneo husika.
Mwongozo wa Spika.